Ya kuweza kuwasiliana na baadhi ya mawaziri wa kaunti la jiji la Nairobi. Hivi sasa nimepata fursa na tumepewa ruhusa ya kuingia mpaka ndani ya afisi ya msimamizi mkuu wa kaunti hii ambaye ni Governor Mike Sonko. Cha msingi ambacho tunachofuatilia ni kumekuwa na manunguniko, mtazamaji, kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao wanasema kwamba hawapati huduma namna ambavyo inavyotakikana. Ndio maana tukaanza kuzungumza na mawaziri na hivi sasa niko naye hapa Gavana wa kaunti ya jiji la Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kuwasiliana nasi na kutupa fursa pia ili kuweza kupaza baadhi ya hisia za Wakenya ambao hawajaridhishwa na utendakazi wako. Kwanza kabisa, usimamizi wa jiji la Nairobi mpaka sasa, shughuli za kupeana huduma kwa wananchi zinaendelea vipi?
Kwa sasa huduma si mbaya, ni vile tu ile siasa imewekwa kwa wananchi ama perception ile kwa ground, lakini Nairobi County tuko tayari kufanya kazi licha ya changamoto kidogo ya hapa na pale. Niko na baraza la mawaziri, professionals, wasomi, watu ambao wanaelewa kazi yao. Sisi tumejipanga kama county kupatia wananchi services. Hiyo ingine kama jana vile nimesema ni side shows, ni non issues. Sisi tunaambia wananchi Nairobi ni unique county. Nairobi si county kama zile county zingine ati Mombasa, Kisumu, Murang'a, hizo county zingine, Marsabit. Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Nairobi mchana kama sahii iko na population ya watu milioni 5. Iko na population ya watu milioni 4 usiku. Kwa hivyo services tunapeana zinaenda kwa maisha hao wananchi wote ambao nimewataja. Lazima mambo iende kimipango, kila kitu ifanywe kimipangilio, lakini nawaambia wananchi kuweni na matumaini, kazi tutawafanyia bila kuweka siasa ndani yake.
Mheshimiwa, matumaini ni kitu kizuri sana kwa wananchi kuhakikishia, lakini kwa upande mwingine ni majuzi tu naibu wako Igathe amejiuzulu kutoka nafasi hii. Hauoni hii kidogo labda imeleta ile hali ya kutokuwa na imani na baraza zima na hata wewe mwenyewe katika utendakazi na kuwapa huduma wananchi?
Sidhani kama kuna shida kama hiyo. Mimi nasema ni issue kwa sasa, kwa sababu deputy wangu alikuwa mtu mzuri sana, kwani mtu namheshimu, ananiheshimu. Mimi sikumfukuza kazi, yeye alijifukuza kazi mwenyewe. Na kama kuna kitu kibaya nilikuwa nimemkosea, yeye pia ni msomi kama vile mawaziri wangu, is a professional, ange highlight aseme gavana alinikosea hivi hivi. Kwa hivyo hiyo mimi kwa sasa sitaendelea kwa hiyo, sababu niki lose focus niende kwa hiyo, then nitakosa kufanyia wananchi kazi.
Aha.
Tumelicha hayo kufanyika, tumekuwa na inductions kadhaa na mawaziri wangu, tumekuwa nao kule Kilifi, tukafanya induction nzuri sana. Baada ya hapo nimekuwa na induction ya watu wa Nairobi Water na committees za Nairobi Water, bado na mawaziri. Tumeweka mikakati ya kudeal na shida ambazo zinasumbua wananchi wa Nairobi ya maji kwa miaka mingi sana. Baada ya hapo jana nimefungua bado induction nyingine, workshop ya ma MCAs wote, Jubilee, NASA wote kama Nairobi, na hakuna swala la deputy governor tulidiscuss, na ndio nataka tu kwa sasa ikuwe na issue to focus na service delivery kwa wananchi. The moment tunaanza debate kwa hiyo, basi tuta lose focus, wananchi watapata shida.
Ndio. Tuje kwenye huduma ambayo umetaja, service delivery kwa mwananchi. Hii huduma mwananchi anaipata wakati ambapo unakuta kuna baadhi wameanza kulalamika kwamba barabara nyingine ni mbovu, na hili swala la unyakuzi wa ardhi, kaunti imepanga nini? Maanake ni tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu.
Kwanza kwa utendakazi, watu waangalie ile kazi ambayo nimefanya kutoka niingie kama gavana, kwa sababu siku za kwanza baada ya kuapishwa nilishika pesa ya wananchi wale wananiangalia sahi ya umma zaidi ya milioni 7. Mtu alikuwa ameficha ingine kwa socks, ingine kwa underwear, ingine kwa jacket, na nilipeana executive directive hiyo siku kuwa pesa yote tuna collect kwa revenue iende kwa bank, hakuna kwenda kwa banking hall. Na hebu angalia sasa tuko Januari, na sasa Januari tayari hizi wiki mbili za kwanza Januari pesa ile tuko nayo kwa account ya revenue ya wananchi ile wamelipa ni zaidi ya shilingi 1.1 billion. Leo naweza lipa mshahara ya Januari. Leo naweza lipa MCAs wote mshahara yao. Leo naweza lipa kama kuna any deni ya county naweza kulipa. Kwa hivyo kimimi hiyo ni achievement. Angalia leo Nairobi County kila constituency iko na fire engine yake. Tulileta juzi fire 26, tayari kuna fire zingine 7 ziko port, tutaongeza na hatutangoja kujenga fire engines. Tunasema kila sub county ama constituency tunapeleka fire engine moja huko. Kama moto ikitoka Kasarani, si lazima fire engine itoke city center. Inatoka Kasarani police station inaenda kuzima moto. Kwa hivyo matumaini wananchi wa Nairobi tuko nayo na tutafanya kazi kulingana na agenda yetu ile tumepeana, kulingana na manifesto yetu.
Mawaziri wale niko nao wako experienced, niko na advisors, professors ambao kama professor wangu huyu wa environment ni mtu amefanya document ya environment ya JICA, amefanya UNDP, amefanya nchi tofauti tofauti. Kwa hivyo niko na watu experienced professors, niko na watu wako na masters hapa, niko na watu tutafanya kazi. Kwa hivyo hiyo mzozo ya deputy governor kwa sasa sita comment, yeye ndio alijipeleka nyumbani, mimi sikumpeleka nyumbani.
Mheshimiwa, kuna swala lingine. Juzi kwenye vyombo vya habari tumeweza kuripoti kwamba kuna madai kwamba kwenye swala la unyakuzi wa ardhi umehusika kwa namna moja au nyingine katika maeneo ya Kilifi kule kaunti ya Kilifi, na kulingana na kifungu cha 6 cha katiba hiyo ni kana kwamba unakwenda kinyume na kile ambacho kinachohitajika. Unaweza sema nini kuhusiana ni malalamishi ya watu ambao tuliyapata na umetajwa mahali mheshimiwa?
Nafikiri sifa yangu kwa unyakuzi ya ardhi inajulikana. Nikianza na hapa Nairobi, nikiwa senator nimerepossess na kurevert back to public use na private owners wale walikuwa wamenyang'anywa mashamba, properties worth zaidi ya 30 billion. Kwa hivyo niko na experience na hiyo kazi ya kudeal na kesi za unyakuzi wa mashamba. Kwa hiyo kesi ya Kilifi haisemi kama mimi ni governor nisiweze kutetea haki ya relatives. Huyo mama alinyang'anywa shamba ni relative yangu, na si shamba alinyang'anywa. Hao watu tu wana complain walimuuzia shamba akalipa deposit ya 8 million. Ni kesi ambaye mimi naielewa vizuri, lakini stakabadhi hawana. Hawakuwa na stakabadhi. Makaratasi walikuwa nayo ilikuwa ni bandia, kwa sababu tuko na experience na kesi ya mashamba. Na kama ni mzozo ama kama wako na haki, wangekuja na eviction order kutoka kwa mahakama, wakuja waifanye mchana. Hakuna eviction inafanywa usiku saa 8, na hakuna eviction inasema mtu akuje kwa nyumba ya mwingine na masai na mapanga na mishale na mikuki kuhatarisha maisha ya wengine. Na mimi ni jirani hapo, hakuna vile ningepigiwa simu nikose kwenda kuangalia jirani wangu ama relatives yangu ni nini imewafanya. Nilienda pale kweli, na yale mambo nilipata pale si ya kawaida. Hii ni panga, hii alama ni ya panga, inaendelea kupona. Hapo mambo ya chapter 6 isiingilie, kwa sababu hiyo ilikuwa ni mambo na maisha yangu. Hao watu wangetaka kufanya eviction, wangekuja na court order, wangekuja na polisi wafanye eviction mchana, sio usiku. Kenya tuko na working government, tuko na polisi, tuko na CID, tuko na askari wa AP, tuko na askari wa chief, lakini sio wezi wakuja na mapanga na mishale watake kurep ma relatives ya wengine hata sababu ni chapter 6. Kwanza wako na bahati, ningekuwa na bunduki na mtu amenipiga na panga ningeua mmoja.
Mheshimiwa, lakini ni mheshimiwa hawezi kutoa kauli kama hizo.
No, sababu mtu ako na panga, mimi ni governor, amenipiga panga ya mkono, sababu ya chapter 6 ningoje kifo changu ama kifo cha majirani ama kifo cha ma relatives. Hiyo itawezekana. Kesi aina hizo tutadili nazo. Umesikia sasa KNH wamama wanaripiwa.
Kuna hilo swala la ndio nilikuwa naja hapo sasa, manake hospitali hii kuu iko hapa katika kaunti la jiji la Nairobi, na haya ni madai ambayo yametolewa na kina mama kwamba wanabakwa.
Tutadili kama ni chapter 6. Nimesema kama ni chapter 6, kama ni chapter 6 wacha ikuwe chapter 6. Mimi nitakupatia chapter 1000. Tutaenda hiyo KNH. Kama kuna mtu na kuna ushahidi alihusika kubaka mama yoyote, huyo ni jela straight, hakuna story nyingine.
Mwisho kabisa tumalizie na swala la siasa, labda utuelezee uhusiano wako hivi sasa, wewe ukiwa gavana wa kaunti ya Nairobi na wasimamizi wakuu katika chama chako mheshimiwa Jubilee, ukoje?
Uhusiano wangu na rais ni mzuri na viongozi wa upinzani ni mzuri. Sisi tukiwa hapa Nairobi County, hapa hakuna Jubilee. Ukishaingia kwa hiyo gate hakuna Jubilee wala hakuna NASA. Sisi ni serikali moja, tunataka kuunganisha Wakenya wote, viongozi wote wa Nairobi tuwaunganishe pamoja, tupeleke kaunti yetu mbele bila kujali chama, bila kujali ukabila. Sina shida na rais wangu, sina shida na viongozi wale wengine wote ambao nimekutajia. Naheshimu rais sababu ni kiongozi wangu wa chama, naheshimu deputy president, sija kuwa na shida na wao. Hiyo mambo ya timu sijui mnaongea ongea kwa magazeti, kwa media, mimi hakuna timu nimetumiwa hapa. The only team nilitumiwa hapa na mimi najua ni timu ya Nairobi County, wakati ilienda kucheza Machakos, wakashinda kikombe ya tug of war na netball na soka. Hizo matimu zingine hizo ni hearsay. Mimi nafanya kazi na focus na service delivery ya wananchi. Hiyo ingine ya Igathe, hizo ni side show. Hakuna mtu alimfukuza. Yale mwa kwenda, wacha aende.
Asante.
Akitaka kurudi, wacha arudi. Alikuwa deputy governor mzuri, hajanikosea, sijamkosea. As we are talking, mimi na mimi services zake. But sababu ameamua kwenda, watu waache kumuingilia, watu waache kumwattack. Ni haki ya Igathe ya kikatiba kujiuzulu, na mimi nimekubali.
Sina shida na hiyo.
Asante sana mtazamaji, ni Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko ambaye tuko hapa katika afisi yake iliyoko kaunti ya jiji la Nairobi. Kuna masuala mengi tumeyajadili kutoka kwenye mawaziri wake hadi mwisho tumempata yeye, na baadhi ya mambo ambayo ameweza kuzungumzia ni kuhusiana na utata unaozingira kaunti ya jiji hili, jiji la Nairobi, na vile vile mambo yake mengine yakiwemo lile swala la unyakuzi wa ardhi ambao ni taarifa tuliibeba jana kupitia kwenye taarifa zetu za KTN News. Naomba nikurudishe upande wako Lofty Matambo, labda kama uko na lolote lingine la kuongezea, lakini tumemalizia hapa kuhusiana.